Mtazamaji wa Manara TV, uhali gani popote pale ulipo, nikualike kuzungumza na rafiki zangu hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kunako anga la kimichezo, na hii ni Kipenga cha Mtaa moja kwa moja kupitia Manara TV. Bwana, mambo vipi?
Kwa niambie kama kawa.
Salama? Heri kabisa.
Nashukuru Mungu.
Bwana, jana mchezo utakuwa umeshuhudia vizuri na dakika 90.
Ya, nimeushuhudia vizuri na matokeo kuna kama vile tuliyopata jana. Jana tulikuwa tumeloa. Ya, yani Ihefu kama vile ashaanza kutuzoea.
Mmeloa. Ehe.
Ya.
Wamewazoea kwa vipi? Yani kwa namna gani sasa?
Sasa kama vile na maana hii raundi mara ya pili tunaenda uwanja wa Mbarali wanatufunga matokeo yale yale 2-1.
Mara ya pili.
Sasa ndio kama hivyo washaanza kutuzoea.
Ihefu walikuja kuharibu ile unbeaten ya 49 chini ya kocha Nabi, lakini pia Ihefu hao hao wamekuja kuharibu clean sheet ya Gamondi.
Ya.
Pengine nini hasa ambacho mlizidiwa na Ihefu?
Cha kwanza wakati game inaanza baada ya kupata goli Yanga kama wakapunguza spidi, yani kasi kama imepoa ghafla yani. Kwa hapa nafasi Ihefu vile vile kutushambulia. Yani midfield zetu zile zilipoza sana mpira. Yani ndo ikawapa nafasi Ihefu kutushambulia na kurudisha goli. Mpaka wanakuja kuingia watu wengine game kwa tayari too late yani. Ya ndio hivyo.
Sasa pengine mwalimu anatakiwa kuzingatia kitu gani pindi ambapo anakutana na mechi za namna hii?
Watu wengi wanalalamika kama vile kwa nini kabadilisha wachezaji wengi, lakini ilimlazimu kutokana na game zilivyokuwa karibu karibu, kwa sababu kuna game nyingine Jumapili tunacheza.
Na Geita.
Tumetoza game ya kimataifa na Geita. Kuna game tumetoza Jumamosi hapa na Lemeleki, tumesafiri tena kwenda Ukombea. Kwa hiyo ilimlazimu kubadilisha. Huwezi kulaumu, yani matokeo ya mpira.
Miongoni mwa mazungumzo ambayo unajua jana nilikuwa nashuhudia Mtanange, anasema bwana, mashabiki walikuwa wanasema bwana, oh, amuingize Maxi, amuingize yao, hawezi kuanza kibwana, atakuwa kucheza yao, maneno akawa mengi, lakini mwisho wa siku kipindi cha pili mwalimu alifanya hesabu na akaweza kuingia wachezaji ambao mashabiki walikuwa wanatamani kuwashuhudia katika mchezo huo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Pengine nini ambacho mashabiki iliwapelekea mpaka kuongea maneno yale?
Baada ya game inaendelea, wakati inaendelea kama vile kuna Kibwana kama alikuwa yuko mchezoni, kina Kibwana, asilimia kubwa Kibwana, Mwamnyeto, kina Mauya alikuwa hapo mchezoni. Unajua shabiki anaendeshwa na hisia. Kwa wanachokiona pale anaongea hapo hapo. Lakini unajua siku ya kufa ni siku ya kufa, watu wafanye nini? Sababu baadaye waliingia wachezaji wote kina Aucho, kina Max, kina nani Azizi. Mwisho siku matokeo yako yale, matokeo kabaki vile vile 2-1.
Azizi, muda 2-1.
Kwa hiyo siku ya kufa ni siku ya kufa tu.
Bwana anasema pamoja, yani nyinyi vibonde wenu ni Ihefu. Yani Ihefu vibonde wao ni Yanga, lakini pia Simba vibonde wao ni Yanga.
Yeah.
Kama shabiki wa Yanga, hebu tuweke sawa, lina ukweli ndani yake hili?
Haina ukweli.
Halina ukweli?
Haina ukweli.
Bwana, nitakuta shabiki wa Simba hapa hajathibitishe.
Kwa sababu kibonde manake ni mtu ambaye alimfunga mwenzake mara nyingi. Sasa kati ya Simba na Yanga nani kamfunga mwenzake mara nyingi?
Simba na Yanga. Nitamuita mtu wa takwimu hapa aje anisaidie hili swali.
Yanga ndo kamfunga Simba mara nyingi. Ushaona? Na kuja kwa Ihefu mpaka sasa hivi katufunga mechi mbili, sisi tumemfunga mechi moja kama sikosei, kwa sababu kapanda ligi kuu msimu mwaka juzi kuingia mwaka jana. Kwa mpaka sasa hivi
Au wachezaji walijiamini sana pengine ndio maana wakarelax, wakaona mchezo utakuwa wa kawaida.
kisema kujiamini sana siwezi kusema ukweli kwa sababu sipo kwenye mioyo yao na tujakaa wote kambini, lakini tunaangalia kwa game jinsi wakati inaendelea pale, unaona wachezaji kama tempo ilikuwa imeshuka ya mchezo ikapelekea kama vile kuwaamsha Ihefu kupata matokeo yao, lakini sio kama wachezaji wamejiamini na wachezaji wanaojielewa, wamecheza mechi nyingi ngumu, mechi nyingi kubwa. Kwa hiyo swala la kujiamini mimi na imani hamna kitu kama hicho.
Mtani wako katamba sana jana. Katika vitu ambavyo mtani wako alitamba, basi ni kile kitu ambacho mlipoteza jana katika ule uwanja ule ule ambao mlipigwa mara ya kwanza na Ihefu.
Ya
Unamwambiaje mtani? Hebu angalia kamera pale, mwambie mtani. Kacheka sana jana.
ametamba kwa sababu katika ligi kuu hapa Bongo mafarasi wawili tu Simba na Yanga wanaogombania ubingwa. Kwa maana tayari hapa kuna gepu ilishakuwa pale, kama leo Simba anashinda mechi yake, ina maana anajua ameshamwacha Yanga pointi 3. Ushaona? Na Simba na Yanga yani mmoja akishapoteana tu mwanzoni kama hivi ndio asilimia kubwa anakuwa bingwa yeye. Ndio maana kama ikatamba sana, ajapokuwa ligi ni bado, ya ndio hivyo.
Lakini leo naye pia anashuka pale Mbeya huko huko.
Ya mechi sio rahisi. Mechi sio rahisi kutokana na Prison nao watu katika rekodi zao, ukiangalia Simba anasumbuliwa sana na Prison. Ya ni mechi sio rahisi. Lakini ukiongea swala la kiubora Simba yuko kwa Prison.
Lakini
Simba yuko bora kuliko Prison. Anaweza kumfunga. Sasa shangaa kama Simba akimfunga Prison. Ila ndashangazwa nikiona Prison ikamfunga Simba.
Wanasema mchezo wa jana bwana kama umewatia hofu wana Yanga.
Hofu ya
Hofu yani kwamba yani Mmetetemeka kidogo.
Hamna, ndio umezidi kutu encourage yani. Yaani umetuala tu kwamba ligi ndio inakiko hivi yani kwamba kuna mechi mtapoteza. Kwa hiyo inatuala tu kwa mechi zinazofuatia.
Sawa sawa, basi mimi nimkaribishe shabiki wa Simba hapa. Usitoke hapa hapa, tulia. Tulia hapa hapa.
Doze, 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 doze.
Bwana, mashabiki wa Simba mna raha sana bwana.
Kama kawaida, kama kawaida.
Nini ambacho kinawapa raha?
Tunafurahi tu ndugu yetu katema bungo mapema tu yani.
Bwana, Mapema.
katema bungo mapema. Mapema mno.
Pamoja na kujiamini kote kule.
Nakwambiaje, katema bungo mapema mno.
Lakini mbona kama mmefurahi sana, lakini nyie pia mna mchezo leo.
Ndio, japokuwa ya mkuti mbuzi, ila sisi tunacheza pale ambapo walipoishia wao. Yaani pale ambapo tunajua kaishapoteza mtani, sisi tunapita naye.
Mpaka sasa
ndio maana tunafurahi kwamba wametema bungo mapema.
Mpaka sasa clean sheet ya Gamondi imeshaharibiwa tayari na Ihefu.
Kama kawaida, muda ule ule, saa ile ile, kiwanja kile kile, mfungaji yule yule.
Yule yule.
Kama kawaida, pichi ile ile.
Bwana, unataka kuniambia nyinyi mkitoa na Ihefu boli litapigwa?
Boli itatembea kwa sababu wakubwa.
Wakubwa. Kwa mechi kama zile
mapenzi hayaishi, wahenga wanakuambia mapenzi hayaishi.
Kwa mechi kama zile za wakubwa tu.
Kama kawaida.
Bwana, kwa hiyo Yanga sio wakubwa.
Yanga wakubwa, lakini sio wakubwa kuliko Ihefu kwa sababu Ihefu anapindua kila muda.
Bwana, huyu nimemuuliza Yanga sio wakubwa, ananiambia wakubwa, lakini kanikia lakini hapo. Hapo kuna lakini hapo. Bwana, Yanga ni wakubwa sio wakubwa?
Yanga ni mkubwa kuliko yoyote Tanzania hii.
Kuliko yoyote Tanzania.
Tanzania hii.
Wewe ananiambia kuliko yoyote. Naona hata Simba sio mkubwa.
Sasa hizo rekodi za 19 kweusi, yaani rekodi za Pele. Black and white.
Bwana,
Unaita black and white wewe mwenyewe ulikuwa hujazaliwa bwana. Bado unachora namba 7 hivi. Anachora namba 7.
Tuzungumze mechi ya leo, nini ambacho unakiona?
Lazima tutaniane, unajua.
Ni watani nyie bwana, mnajuana nyie watani nyie. Mbali na timu lakini nyie mnajuana vizuri nyie.
Kama kawaida.
Tuzungumze mchezo wa leo ambako mnakwenda kukutana na Tanzania Prisons, mchezo ambao unakuwa mgumu mara zote pindi ambapo Prisons anakutana na Simba wanapokuwa Mbeya.
Yes, mchezo wa leo ni mgumu, mchezo wa leo ni mzito, mchezo wa leo ni mchezo ambao utakuwa na tension kubwa sana hasa kwa sisi Simba Sports. Tena tukiangalia ndugu zetu ambao tulikuwa tunawia nao point, tuko point sawa, tunashindana magoli. Sasa imebaki sisi tushinde ili tuongoze ligi. Mwenzetu kapoteza, lazima mchezo uwe mgumu sana, mzito.
Bwana, nilikuwa nimesahau kitu kimoja ulivyoniambia mambo ya kuongoza ligi. Kuna mtu asubuhi aliniambia sawa, Simba inacheza itapata magoli, lakini mwisho wa siku ubingwa lazima achukue Yanga. Hii kauli ina ukweli ndani yake?
Hizo si mashabiki, wewe unajua tena mashabiki. Mashabiki ndio kawaida, akiamka tu asubuhi akiamua kuongea chochote anaongea.
Lakini wewe tathmini yako unaionaje kwamba ni kweli sawa Simba itacheza, lakini ikifika kiwango fulani ubingwa anachukua Yanga?
Watu wasivyoelewa, ligi ya msimu huu ni ngumu sana tofauti na ligi zote zilizopita. Yaani ligi ya msimu huu inaweza ikaamuliwa kwa pointi 3, bingwa akachukua kwa pointi 3 au pointi 1 au magoli.
Kuelekea sasa katika mchezo wenu wa ligi, pengine mwalimu Robertinho anatakiwa kuanza na karata gani?
Yaani kikubwa mwalimu kaishaona jana mwenzetu kapoteza, ambaye ndo tunaumizana naye yani. Kwa hiyo leo inatakiwa atufurahishe sisi mashabiki. Yaani na wachezaji pia nadhani wameangalia jana game ya Yanga na wanajua kabisa hapa tunakimbizana na Yanga. Sawa. Kwa hiyo leo wanatakiwa watufanyie kitu ambacho itakuwa ni surprise kwetu.
Hauoni kama pia mchezo huu unaleta hofu kidogo kwa upande wa wachezaji baada ya maneno kuwa mengi kwa dhidi ya mchezo uliopita dhidi ya Power Dynamos?
Narudia tena, mechi ya leo ni ngumu sana. Yaani mechi ya leo Mechi ya leo ni ngumu.
Haitabiliki yani.
Yaani ukiona mshabiki anasema oh tunashinda sisi, sio kweli.
Sio kweli.
Yaani mechi ni
Lakini kujiamini ndio vizuri.
Of course kujiamini, lakini sisi tunaangalia na mwenendo wetu na timu zetu za kibongo tunazokutana nazo, rekodi angalia tunapokutana na Mbeya City au tukikutana na Prison wakiwa nyumbani kwao, yani mechi huwa ni ngumu sana.
Sawa, ni draw inachezeshwa kesho ya michuano ya CAF Champions League. Nani ambaye unamtamani kimataifa?
Yaani huko sasa ndio usini. Yaani huko ndio usiniguse kabisa. Wenyewe sasa wametaka makundi.
Makundi ndio.
Waje makundi. Sisi tunaombea heri tu waje makundi. Mimi robo finali kama kawaida.
Unamtamani nani huko?
Mimi yoyote tu.
Yoyote.
Nachoshana naye nguvu yoyote tu. Kama kawaida yoyote.
Tutegemee Simba kufika nusu finali msimu huu?
Naamini. Naamini.
Kwa kikosi chako lakini Na mwalimu wako na benchi lako la ufundi.
Naamini. Narudia tena kwa sababu wewe mwandishi unakuja kila siku hapa.
Mchezaji John Bocco.
Ndio.
Simba ni kama misumari.
John Bocco kupeleka nusu finali.
Kafanyaje?
John Bocco kupeleka nusu finali.
Unamsikia bwana anasema John Bocco akupeleke nusu finali.
Yeye atapelekwa na kibabage.
Au Kibu Denis akupeleke nusu finali.
Anasema?
Yeye atapelekwa na kibabage.
Anasema upeleke na kibabage bwana.
Mimi na Lomalisa, yao yao Lomalisa. Hizo ndo planks zangu za kunipeleka nusu.
Yes.
Unajua nyie kumekuwa kama kuna kabato fulani
John Bocco kupeleka nusu finali.
Ngoja nikwambie, sisi
hivi.
Oya.
tunajulikana, sisi tunajijua, dunia nzima inajua, Afrika nzima inajua kuhusu Simba Sports.
Au mashabiki wa Simba wenyewe wanamcheka wenzake huko.
Ndio maana wale wa Zambia waliojiwa kule kwao baada ya kutoka 2-2 na Simba wakaulizwa wakasema Simba vipi? Wakasema Simba robo finali.
Robo finali.
Robo finali tu. Kwa huko kwao watakufungeni zozote.
Lakini michuano hii wewe pia unaitamani mwananchi.
Ya vizuri. Ndio michuano yangu hii hapa. Mimi nilipotea tu kwenye rada, lakini mimi kile wanachokifanya, Yanga alishakifanya. Ndio timu ya kwanza kuingia robo finali katika michuano mwaka 98.
Alishakifanya. Kaguna kidogo huku.
Ndio ukweli, sio kaguna, ndio ukweli. Mwaka 98 ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania kuingia hatua makundi. Kipindi hiko tena timu ziko 8. Hatua makundi ndio timu ya kwanza kuingia. Yeye ndio kaja 2019.
Kiongozi ni yule yule Kingunge na Malechela.
Kila kitu ni, yani kila kitu ni historia na rekodi yani.
Kiongozi ni yule yule.
Yaani nataka kuongea bwana rais wa kwanza Tanzania ni nani, utamtaja Nyerere. Huwezi kusema Mama Samia.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ni rekodi. Mimi ndio timu ya kwanza kushiriki michuano ya Confederation kuingia finali. Hao wanasema sio aliingia mwaka 93 wa Biola, michuano ya sijui ya masuala ya siasa.
Ah, umeona sasa, umeona amerudi kule kule kwenye pointi ya msingi eh.
Abiola.
Yeye ndo mtu wa kwanza kuingia makundi. 90 ngapi?
Mimi ndio mtu Champions League mimi naongelea.
90 ngapi?
Mimi naongelea Champions League.
Timu zilikuwa ngapi?
Champions League mimi naongelea.
Timu zilikuwa ngapi?
Timu zilikuwa 8.
Ah, kwa hiyo hiyo shirikisho hiyo Abiola ilikuwa timu ziko ngapi?
Abiola timu zilikuwa 2 tu.
Ilikuwa linaitwaje?
Stella Abidjan na nani na Simba.
Umeona kazi hiyo?
Mechi zilikuwa 2.
Atarudi kwenye pointi, atarudi kwenye pointi, atarudi kwenye pointi.
Muulize, muulize, muulize.
Atarudi kwenye pointi.
Subiri basi kwanza, muulize hiyo mwaka 93 wakati Simba naingia finali. Wanasema michuano sio ya kafu. Kwenye makundi alikuwa yeye na nani? Au nusu basi makundi mbali. Nusu finali kazi za Simba na nani? Kama tantajia hapa. Nusu finali kazi za Simba na nani?
Kwani wewe umejuaje kama Simba aliingia robo, aliingia finali kipindi hiko?
Si mnavyoongea mimi sijui, lakini nikiwauliza watu waliotangulia kama ile michuano ilikuwa ni kwa ajili kama kampeni.
Kumbe unajua, kumbe unajua.
Michuano ya kampeni kama leo hii Mama Samia aanzishe michuano ya kampeni, kampeni ya kurudi mwaka 2025 rudi tena kwa rais, aichukue labda Simba au Yanga, achukue timu moja kutoka Ghana kubwa kubwa. Aziweke timu mbili zipigwe, alafu michuano itwe si Mama Samia Cup.
Bwana bwana.
Ndio kama hivyo wanakuja kutuambia oh ilikuwa si michuano ya Cup.
Ndugu mwandishi, kanuni ya Yanga Afrika, katiba yao Yanga Afrika, bishana mpaka ufe.
Bishana mpaka ufe.
Bishana na ukweli.
Ndio kauli mbiu yao au?
Nyuma daima mbele, nyuma mwiko.
Ndio kauli mbiu yao hiyo.
Ndio kauli mbiu yao. Unaweza kufanya kitu cha kweli, unaweza ukafanya kitu cha kweli wakakataa.
Muulize hiyo katiba, muulize hiyo katiba kaiona.
Ndio maana nakwambia leo ni mara Super League.
Muulize hiyo katiba kaiona. Au maneno ya vijiweni.
Super League.
Super League hiyo.
Super League inaanza tarehe 20.
Tarehe 20.
Imeletwa na Simba Sports Club Tanzania. Lakini wataleta hoja zao kama kawaida, bishana, yani daima mbele nyuma mwiko. Yani hiyo ni yani kawaida yao.
Kubishana tu.
Daima mbele nyuma
Nyuma mwiko.
Kuna swali umemuuliza hapa kajingatangata.
mwiko.
Mimi nakwambia umesikia?
Uwanja wa timu ya taifa au sio? Uwanja wa Mkapa umetengenezwa kwa ajili ya Simba Sports Club. Lakini watakataa, wataleta hoja namna gani? Ndio hiyo Abiola, Simba kaingia. Wallace Karia ni rais wa chama cha soka cha Tanzania, anasema Simba ameingia 93. Sasa mwanangu hapa nakwambia ilikuwa ni mashindano ya Abiola. Sasa tumwamini nani?
Sasa huyo Karia mwambie tutajie nusu finali Simba cheza na nani?
Asante, nimeshukuru. Nashukuru. Daima mbele nyuma mwiko.
Huyo Karia.
Asante sana.
Huyo Karia huyo aliwaambia watu Simba za finali.
Daima mbele.
Nyuma mwiko, lakini Jumamosi Young Africans pia mna mchezo dhidi ya Geita.
Asante sana.
Tuambie mchezo utakuwa namna gani huo?
Na mkanda.
Una mkanda?
Vizuri sana.
Bwana.
Yaani yule Ihefu ndo kati ya kanti ya hasira.
Hata Ihefu alisema na mkanda.
Yaani kawa
Eti anasema Ihefu mlikuwa mnasema mna mkanda lakini mmekandwa nyie.
nakwambiaje? Yule Ihefu ndo akachochea, akawachochea wenzake vitu vibaya vita kama kuwatokea huko mbele.
Hata Ihefu alisema na mkanda.
Kwa hasira, mna hasira.
Yeah.
Anakufa ngapi Geita?
Geita nampa chuma tatu tu, sio nyingi, sio nyingi, tatu.
Tatu tu. Nani anaenda kuzitikisa nyavu za Geita?
Kama kawaida Mzize, Aziz Ki na Maxi Nzengeli.
Oh, ndo amepotea. Ndugu mwandishi, ndo ishapotea tayari. Kwanza hawana striker.
Hawana striker.
Hawana striker.
Bwana acha utani bwana.
Mimi nakwambia unamuona nani?
Kwani walokuwepo hawatoshi wale?
Baleke. Yaani Baleke kabla msimu hujapinduka raundi ya pili, tushampa kiatu chake.
Kiatu bado mapema bwana.
Tushamaliza. Tushamaliza.
Bado au unasemaje?
Mimi si nakwambia.
Bado mapema sana.
Bado mapema sana bwana.
Wewe si unakuja hapa maskani?
Nini ambacho kinawapa jeuri wana Simba?
Mimi nitakwambia. Sisi ni tuna squad bora. Tuna squad bora Afrika.
Leo hiyo.
Sio Bongo, Afrika.
Sasa kulalamika kuhusu Robertinho jana.
Tuna squad bora Afrika.
Hebu nipangie kikosi ambacho natamani kianze leo.
Ah, kikosi kile kile tukianza mimi niko fresh.
Tupe vitu.
Leo sasa napenda kubadilisha, ni kwa mimi muono wangu naweza nikampanga Ali Salim.
Ali Salim.
Namba 2 nikamweka Israeli.
Israel Mwenda.
Namba 3 akastiki kama kawaida Shabalala.
Shabalala,
4 na 5 atapiga Chemalon na Kennedy kama kawaida.
Sawa sawa.
Namba 6 pale nitamweka Mzamiru Yasini.
Mzamiru Yasini.
Yes. Namba 7 atasimama Kibu Dennis. Yaani kikosi kile kile natoa kama wachezaji wawili hivi.
Kile kile.
Kikosi lakini kile kile.
Sasa kwa upande wako umesema kikosi kile kile, hauoni kwamba pengine wapinzani wenu ndio maana wanatumia mbinu hiyo hiyo kuhakikisha kwamba wanabadilisha matokeo?
Ndio jana sasa kwamba jana kumbe sisi tuna kikosi kizuri. Hebu acha tuchange wachezaji 8, kumbe wana kikosi kimoja, kumbe hawana kikosi kipana wao.
Nani sasa hao?
Yanga Afrika.
Umekubali bwana?
Hamna.
Hawana kikosi kipana. Kama ungekuwa na kikosi kipana jana wangeshinda.
La mwisho tu kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Tanzania Prisons, lakini hapa pia na wewe neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo wenu ambao mnakwenda kupiga Mwanza uko dhidi ya Geita Gold.
Mimi bwana, leo mpira dakika 90, japokuwa naipa nafasi kubwa timu yangu, lakini mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu.
Hapa
Kwa Geita mechi itakuwa ngumu ya kama mechi kama mpira yani. Lakini asilimia kubwa naipa ushindi Yanga.
Lakini nimemiss kitu kimoja bwana, natamani mnipe ladha kidogo. Huku Yanga huku Simba kuna ladha fulani nafikiri hata mashabiki watakuwa wanatamani kuiona.
Sisi tushazoea, ndio maana sisi, yani sisi
Unajua kukaa hivi vigogo wawili hivi kubishana, alafu kila siku na mtu na hoja zake.
Nikwambie kitu, Nikwambie kitu. Yaani Simba sio kama mgumba ambaye hajanasa mimba, kinasa mimba dunia nzima itajua. Yaani atatema mate dunia nzima, pwa, pwa, kila mtu ajue ana mimba. Sasa sisi tushazoea mambo haya.
Tushazoea.
Ndio maana yake.
Bwana, mimi nataka mnipe ladha fulani. Unajua kuna vinyimbo fulani hivi bwana vina trend trend sasa hivi. Hii nyimbo ya wananchi, huku nyimbo ya mnyama. Hebu tupe ladha kidogo bwana.
Mnyama hana mpinzani kama kawaida.
Wewe kauli yako kila siku hiyo hiyo bwana.
Mnyama hana mpinzani kama kawaida.
Tupe ladha kidogo, tupe ladha bwana.
Sasa unajua mimi mtu sio mtu Yale mimi sio mtu wa masongi yale.
Hata zile za Tundamani zile.
Sio mtu wa masongi yale.
Yapi sasa wewe Alikiba?
Yaani bado sana, yaani bado.
Wewe Alikiba wewe.
Mimi sio mtu wa hivyo.
Bwana mwananchi tupe.
Yanga ndo mkubwa Tanzania hii bwana.
Tupe mwananchi, tupe vitu.
Namwambiaje huyo, namwambia Yanga ndo mkubwa Tanzania. Unaona ile misimu minne tuliyopotea tumerudisha utawala wetu.
Utawala wenu.
Yanga ndo mkubwa Tanzania hii. Yaani hiyo ukubali ukatae. Mimi ndo mwenye makombe mengi Tanzania hii na makombe 29.
Ya kucheza kwenye mvua eti oh, mvua imetu nini?
Sela bora, lakini nakwambia yani Yanga ndo mkubwa ni Tanzania hii.
Watu walicheza kwenye nini? Watu walicheza kwenye cement wale.
Mimi ndo na makombe mengi kuliko yeye. Yaani kwa kila kitu nimemzidi. Yaani katika timu uliyoifunga mara nyingi.
Rekodi za Pele hizo, rekodi za Pele hizo.
Timu uliyoifunga mara nyingi nimeifunga Simba.
Ndugu mwandishi, rekodi za Pele hizo.
Na ndio nimeifunga mara nyingi. Umeona msimu huu naenda kufanya balaa.
Black and white, au sio?
Sikiliza. Balaa walifanya mwaka jana kwenye michuano ya CAF Confederation mpaka wametoa ile sheria yao kwamba ukipoteza huku kule unaenda, wametoa kwa sababu ya Yanga. Wameona kabisa balaa walifanya kule.
Yanga.
Kwa maana huyu jamaa anza kadondoka tena kule akaenda kulichukua. Balaa ndio walifanya mwaka huu.
Hiyo balaa hiyo.
Sheria ya Champions League ya goli ugenini na kufutwa. Ni tena kumuumiza mkubwa mmoja.
Hiyo loser hiyo.
Kama sio Al Ahly ule Wydad naenda kumuumiza.
Hiyo loser hiyo.
Hiyo sheria itakuja kufutwa, Yanga balaa kwenda kulifanya kwa Champions League.
Basi mtazamaji wa Manara TV, hawa ni watani wa jadi, vigogo hawa wa mashabiki wa Simba na Yanga kama kawaida yao. Wao ni ubishani tu, bato linaendelea, kila mmoja anatetea timu yake, kila mmoja ana maono na timu yake. Mimi sijui draw inakwenda kuchezeshwa kesho, kila mmoja atajua mpinzani wake nani ambaye atakwenda kukutana naye katika hatua hii ya group stage katika
Sisi tunamuomba aje huyo. Tunamtaka. Sisi tunamtaka huyo mtema bungo. Alotema bungo jana tunamtaka tena kwenye group stage.
michuano ya CAF Champions League. Mimi naitwa Betha Msoga.
Kwanza nikuhakikishie pointi 6 zote za utopolo ninazo mimi.
Ndio. Mimi sijui.
Mimi na hilo kundi lioneke mimi Simba, Mamelodi na Al Ahly.
Nje ndani.
Yaani umo umo japokuwa haiwezekani hicho kitu kwa Ahly kumweka na Mamelodi, lakini namtaka Al Ahly au Mamelodi mmoja hapo tuwepo naye. Yaani mimi Simba,
Bwana.
Ndugu mwandishi, kuna wamba wanane Afrika peke yake.
Mamelodi na kiande mwingine namtaka.
Wamba wanane.
Mtajie yangu. Wamba 8 Afrika peke yake ndio ameleta Super League
Mwana.
Kwenye msafara mamba kenge wamo bwana.
Afrika. Umeona kazi hiyo. Daima mbele.
Kwenye msafara mamba kenge wamo.
Daima mbele.
Yaani
Bwana.
Bishana mpaka ufe.
ndio nakwambia, yaani kwenye msafara mamba kenge hawakosi.
Sikilizeni.
Bishana mpaka ufe.
Mimi basi nimemaliza.
Hiyo kanuni ya Yanga Afrika hiyo.
Mimi nimemaliza, lakini leo kipindi changu cha Kipenga cha Mtaa, kipindi ambacho kila siku kinazungumza na mashabiki kuhusiana na timu zao. Sitofunga kipindi. Mimi naachia hapa watani wa jadi wanifungie kipindi changu. Leo hapa hapa. Bwana.
Leo uwanja wa nyumbani City Square hapa town tupo kama kawaida.
Bwana, shika, wewe funga kipindi changu. Wewe nifungie kipindi changu.
Mimi bwana, kwa kusema yani da. Naona kama muda wa deni unachelewa. Muda wa deni unachelewa. Mimi naomba tu ndugu yangu, ndugu mwandishi, baada ya game ya leo aje hapa saa 12 aje hapa.
Saa 12 aje.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Anifungie kipindi changu.
Mimi kwa kufunga kipindi kesho, si ndio draw ya CAF inafanyika?
Ndio.
Nataka ni kwenye kundi ni kuna Simba, Mamelodi na kiande mwingine mmoja. Simba, Yanga, Mamelodi na mtu mwingine mmoja wanigee. Tupo kundi moja. Na kuhakikishia ni Simba anigia pointi 6.
Na yule Mamelodi ambaye anaogopewa Afrika nzima ndio atakuja kujua nini maana kivumbi na jasho.
Mimi namtaka sana, mimi namtaka sana, mimi namtaka sana.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Mimi namtaka sana.
Nakwambiaje, kesho si ndio draw inapangwa? Naombea huyo Mamelodi na Simba. Alafu natajua nini maana kivumbi na jasho.
Mungu, Mungu.
Maana kivumbi na jasho Mamelodi ndio ataenda kujua kutana na mimi.
Mungu, unamsikia kauli yake huyu?
Nakwambia namtaka sana. Ana pointi zangu 6.
Unamsikia kauli yake huyu?
Ana pointi zangu 6.
Ila anajua moyo wake unajua kwamba anaiogopa Simba Sports. Hawezi kukubali kukutana nayo.
Oa ile pila Gamondi, ile pila Gamondi, ile ladha nataka kuiona Simba na Mamelodi.
Uzuri aishatema bungo, uzuri ameshatema bungo.
Hamna timu isiyofungwa hata Man City.
Aishatema bungo.
Hamna timu isiyofungwa hata Man City mbona anafungwa na ni timu bora duniani.
Uzuri kaishatema bungo. Oya, njoo mwanangu, njoo.
Nakwambiaje,
Huyu anasema eti kiboko Ihefu, njoo njoo.
hakuna timu isiyofungwa. Man City sio pia kafungwa na Newcastle na ni timu kubwa tu.
Dunia nzima wanajua baba. Wamba ni nane Afrika?
Hakuna timu isiyofungwa. Hakuna timu isiyofungwa.
Wamba ni nane Afrika? Wamba ni nane Afrika?
Umwamba gani ulikuwa nao?
Wamba ni nane Afrika?
Umwamba gani? Umwamba gani ulikuwa nao?
Wamba ni nane?
Umwamba gani ulikuwa nao?
Na Wamba wanaanza kucheza tarehe 20. Wamba nane Afrika.
Super League hiyo.
Kwenye msafara wa mamba kenge wamo.
Sawa?
Yaani umesikia msafara wa mamba?
Wamba nane Afrika? Wamba nane Afrika?
Yaani siku zote. Siku zote.
Wamba wanaanza kucheza tarehe 20. Wamba nane Afrika.
Ndugu yangu, nisikilize. Hata vioni, hata chuo. Chuo wameenda watu ambao wafaulu kutoka labda form 6, form 4 ile. Lakini kiande lazima atapatikana, ndo kama hawa kina Simba. Hata chuoni pia kuna viande. Vyuo vikuu kuna viande kibao wamejazana, ndo kama wa Simba. Ana amechomekea kama kunogesha mashindano. Usitaki kuniambia Simba ndio kama kina Mamelodi, si kina Wydad, hawezi kufika level huo.
Ndugu mwandishi, Wamba ni nane Afrika inajulikana. Sawa? Afrika dunia inajua. Sisi tunamleta rais wa CAF Tanzania tarehe 20. Umesikia boy? Sisi tunamleta rais wa FIFA Tanzania tarehe 20. Sisi tunamleta Bana Boy, mwanamuziki bora Afrika.
Hizo ndio shughuli zenu.
Basi bwana, mimi niwashukuru bwana, mimi niwashukuru. Maana nyinyi hamtomaliza sasa hivi. Kama wanasiasa hawa.
Hatumalizi, hatumalizi, hatumalizi.
Basi mimi baada ya game mimi nitarudi hapa, mtazamaji wa Manara TV, niweze kusema asante kwa wewe ambaye unafuatilia kipindi cha Kipenga cha Mtaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Baada ya game njoo, baada ya game njoo.
Nilikuwa na rafiki zangu hapa, bila shaka utakuwa umeweza kushuhudia namna ambavyo soka linazidi kupamba moto. CAF Champions League inakwenda kuchezeshwa kesho, lakini pia michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, Simba anakwenda kushuka dimbani pale kukabiliana na Tanzania Prisons, bila kusahau Jumamosi Young Africans anakwenda kuminyana na Geita Gold. Nini kitakwenda kujiri mimi sifahamu. Kila mmoja anatetea nafasi ya kuwa kinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na mwenzangu ambaye anahakikisha ananipata kwa video yenye ubora wa hali ya juu. Mpaka wakati mwingine,